Masaa haya na majira kwamba Bwana tukaisikilize sauti yako. Baba wa mbinguni, tunaalika neema yako wakati huu kwamba mfalme wa amani ukaachilie breakthrough katika neno lako, kwamba Jehova ujumbe wa siku ya leo ukapate nafasi katika mioyo yetu, na zaidi ya yote Bwana ukanene nasi kwa sauti ambayo Bwana tutaweza kukuelewa. Baba, niliyesimama mbele za wateule wako sina neno lolote kwa ajili yao, lakini Mungu ninahitaji kwako Bwana ukanene nami, ili Mungu nikapate kunena na watu wako. Nitumie Bwana tu kama chombo, kwamba yote nitakayoyanena Bwana yawe yametoka kwako. Kinywa changu Bwana ukakitakase, na zaidi ya yote Bwana ukatumie ulimi wangu kianena yako, ili kwamba sote tukapate kubarikiwa katika wewe. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nimejitambulisha na nafurahi sana kusimama mbele yenu siku ya leo nikiwa ni mzima ndani ya Yesu, nikishukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo anaendelea kunitendea katika maisha yangu. Nimesimama mbele yenu nikiwa na ujumbe wa Mungu na kichwa cha neno la leo ni kufurahi katika Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo alikuwa akiongea na watu wa Filipi juu ya kumweza kufurahia katika Bwana kila wakati, yaani siku zote. Ni kwamba katika kila wakati, haijalishi ni wakati wa shwari ama ni wakati wa dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio alikuwa anawaambia watu wa Filipi kwamba jinsi mulivyo, na alirudia mara mbili. Alisema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba watu walikuwa wanapitia mambo mepesi ama walikuwa wanaishi maisha shwari. Maisha yalikuwa kama haya tu tunayoyaishi, ambayo kila mmoja anajua yale ambayo anapitia katika maisha yake. Lakini Mtume Paulo akawaambia watu hawa wa Filipi kwamba wafurahi katika Bwana siku zote, ni kwa sababu Mungu katika yale yote tunayopitia Bwana yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo furaha yetu isipunguke katika Bwana. Tunajua kwamba kuna vitu tunaweza kuviweka kama furaha yetu, lakini si vitu vya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumeweka furaha yetu kwa vitu vya mambo ya dunia hii, na tumeweka mioyo yetu pale tukiona kwamba hiyo ndio furaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingi ambavyo tumeviweka kama furaha yetu huwa ni vitu vya msimu. Bwana Yesu asifiwe. Vingine vinakaa kwa muda kidogo alafu vinafutoka, na vingine vinatuacha na majeraha makali kiasi kwamba furaha ambayo tulikuwa tukifurahia inakuwa sasa imekuwa sumu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujiuliza, ile furaha nilikuwa nikiiona, mbona leo nimekuwa katika dhiki? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu furaha ya dunia hii mwisho wake ina majuto makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu viko vingi vya kupendeza katika ulimwengu huu, lakini katika vile vyote vya kupendeza vingi vinawacha watu katika majeraha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote ambavyo vinakupatia furaha hadi mwisho, vingine vinaenda vinafika mwisho, unapata ya kwamba mtu anaingia katika hali ya kujuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza furahia kwa sababu uko na kazi, ukawa na furaha yako nzuri sana, lakini nikwambie kwamba hata kazi siku moja utafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama hiyo kazi siku moja itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini furaha yako wakati unapofutwa kazi huende ikakoma. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaanza kukuona kwamba umeanza kufadhaika, ni kwa sababu furaha uliyokuwa nayo imeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa una pesa, watu wakakujua kwamba wewe ni mtu una pesa, ni mtu ambaye uko na mali. Tazama vitu vyote vya duniani, uwe na mali nyingi kiasi gani, ujue kwamba ni vitu vya kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, vinaweza isha hata ukiwa navyo mwenyewe ukivitazama, Na vikakutoka na ukawa huna uwezo wa kuvizuia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wakati ambapo unapoweka mambo haya ya duniani katika moyo wako, utazamie kwamba siku moja utabeba yani uchungu katika moyo wako. Lakini ukiibeba furaha ya Mwenyezi Mungu ambayo ni furaha idumuyo hata milele, ambayo Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha wewe. Wakati unapomfurahia Mungu, naye Mungu anapoingia ndani yako, kwamba akae ndani yako, wewe kazi yako ni kukita mizizi ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndio Bwana Mungu, neno la Mungu linasema hivi katika kile kitabu cha Yohana 15 mstari ule wa 7, Biblia inasema hivi: nyinyi mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, basi ombeni lolote mtakalo nami nitalitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kazi kubwa ya wewe Mkristo ni kukaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe jua, kuwe na mvua, kuwe na mpepo, wewe unakaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usikengeuke ni kwa sababu ya majira yanayokupitia, kwa sababu majira hayo yatapita. Bwana atayaondoa kama jinsi anavyosema kwamba majira yote yataondolewa. Unaweza kupitia kipindi cha dhiki kwa muda, lakini si dhiki ya kukumaliza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba iko shwari mbele yake, lakini inakupasa kuyapitia unayoyapitia, ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo usipitie vitu ukafikiria kwamba Mungu amekuacha. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ukaiweka furaha yako kwa mke wako ama kwa mume wako, lakini siku moja yule akakuumiza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mwanadamu kama wewe. Ukamwamini na kumweka ndani ya moyo, ukamwambia kabisa wewe ndio furaha ya moyo wangu, ukamtamkia kwa kinywa chako kwamba bila wewe mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafika mahali ile bila wewe mimi siwezi, ikafika mahali bila wewe naweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukaibadilisha. Ni kwa sababu mwanadamu ni yule yule wa kubadilika. Leo unamweka ndani ya moyo, kesho unamchomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu haitaweza kudumu ndani yako. Haleluya. Lakini usimchomoe Yesu ndani ya moyo wako. Haleluya. Yesu ukimweka ndani ya moyo wako, mwache akae tu. Wakati wa shwari, hata wakati wa dhiki, kaa naye Yesu, kwa sababu yeye ndiye atakupatia amani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu unaweza mchomoa tu, ukasema yale unanipitisha mimi nimekuchomoa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshakutoa. Nimekudelete. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo tunafanya? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikiwa mimi nimekupenda na wewe pia unipende. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mimi nikupende na mimi, lakini Mwenyezi Mungu anakupenda hata kama humpendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu anakuambia ukinipenda na mimi, kama unanipenda mimi nitakupenda, kama unipenda mimi sikupendi na kudelete. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mwenyezi Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Hata ukafikia mahali ukakengeuka, Bwana atakufuata tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu wa mbinguni katika yale tunayopitia, hata kama ni maovu tunayoyafanya, Bwana alituma Yesu Kristo kuja kwa ajili ya hayo, kuja kututoa. Bwana Yesu asifiwe. Wafikiri Yesu alitumwa ulimwenguni kwa sababu ya watakatifu? Alikuja kwa wale wachafu ili kwamba akawatoe mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unatazama ni upendo wa namna gani aliyoweka ndani Mungu katika mwanadamu, kwa sababu katika yale unayomfanyia Bwana, Mungu anasema bado wewe ni mwanangu na ninakupatia muda na nitakuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo wewe jinsi ulivyo yaeke. Tukisoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 26 mstari wa 4 inasema, mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Jehova ni mwamba wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye anadumu milele, vitu vyote vitaisha, furaha tunazoangalia zitatuishia, lakini Yesu atabaki yule yule. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza furahia kama mwanadamu kwa mwili na shepu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukafurahia, kafika mahali shepu ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Shawahi kuona watu wameisha shepu, anazamazama watu, watasemaje hawa? Lakini ulipokuwa na shepu ulijifurahia, na kwa sababu ulikuwa ukijiangalia kwa kioo unajiona una shepu, hata kutembea kwako ukaanza kutembea kwa shepu uliyokuwa nayo, watu ukaanza kuwaringia kwa shepu yako, lakini shepu ikafika mahali ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo maringo yakae ya mwanadamu yana mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe weka furaha yako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba pale peke yake ndio utaweza kupata pumziko la kweli. Haleluya. Lakini haya mengine haya ya kupita haya, leo uko na nyama umefura, kesho umesinyaa, mashavu huna tena wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wewe wewe, lakini mashavu yako imeenda, macho inakutoka, watu wanasema haleluya. Hakuna kitakachodumu ndani ya mwanadamu. Furaha ya kweli iko ndani ya Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Usijipatie furaha kwa vile ulivyo navyo, vinaweza kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwenyewe unaweza kuondolewa shepu ulionayo, ukaondolewa furaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Si vitu tu, hata wewe ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiringe na jinsi ulivyo. Ringa kwa sababu uko na Kristo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kukuambia hivi siku ya leo. Mtume Paulo anaendelea pale, anasema upole wenu na ujulikane na watu wote, kwa sababu Bwana yu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo huyu anawaambia hivyo. Lakini wewe unafikiri upole gani? Ni upole kwa sababu unanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema yule basi mtu cool, akikaa ametulia, we mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Upole ambao Bwana anazungumzia si upole wa wewe kukaa kutulia, ama kuona mtu amekaa hataki kuongea ongea ukafikiria huyo ndiye mpole. Bwana Yesu asifiwe. Upole ambao Bwana anazungumzia ni upole wa matendo ambayo utakuwa suluhisho na amani kwa watu ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Hayo unaweza kuona mtu ni mpole, haongei na watu, kumbe jinsi alivyoongea na ndivyo roho yake ni chafu, hata huwezi kumfananisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale ukaambia unamwona vile yule haongei, yule hata ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Yale anayawaza ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujaona wale watu wa kunyamaza nyamaza wale wakishukisha dhoruba ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Ina mshindo. Wasikia du, wasikia ni nini hiyo? Ni fulani huyo du. Siamini, siamini. Oh, uamini kwa sababu wewe upole wako unamwangalia mtu jinsi akaavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ati amenyamaza nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukampata mtu kiperepere, lakini watu wakasema we huyu basi hata ndivyo, lakini roho safi, hata hana maneno na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kiperepere tu. Ukimwona yeye anaongeongea tu nini, lakini ana roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye anaweza kusaidia watu. Wewe na upole wako uko bure kabisa. Hata afadhali ukae kiperepere. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana yu karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hayo ndio kwamba ujue kwamba anasema Bwana yu karibu ni kwa sababu anasema hivi, kama Bwana yu karibu ni kwamba matendo yako yaambatane na Ukristo ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua upole wako ujulikane na watu wote ni matendo yako. Si ukae nyamaza nyamaza, kumbe wewe watu wanawazama kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Shindwe kabisa. Unanyamaza lakini unawaza maovu. Yaani kimya chako wewe ukiwaza tu hakuna kitu.
Wajua wale watu hawaongeongei. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wameficha mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wameficha mambo mengi, hawezi kushare. Ndio maana wanaweza ingia kwa shimo kwa sababu ya kunyamaza kwao. Paulo anamwambia, mbona hukuongea? Sema, lakini kuongea kwake utasema unamhurumia wewe. Lakini anaweza kuwa anaongea neno moja moja, yaani mpole. Mpole wa maneno lakini matendo fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo basi, wakati Mtume Paulo anaongea maneno haya, aliongea akiwaambia watu ni kama kujitayarisha tu. Ujitayarishe, ukae tayari kwa sababu Bwana yu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango ule wa 24 mstari wa 38 inasema hivi: lakini habari za siku ile na saa ile hakuna mtu aijuae, hata malaika wakaao juu mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe na mimi ni tukae tayari kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu, ili kwamba wakati mwana wa Adamu anapojidhihirisha, wakati Bwana amesema imefika, wewe Mkristo uwe utayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo jitengeneze, tuombe. Hapa anasema, ngoja nikusomea hapa mstari wa 5 hiyo wa Filipi hiyo. Anasemaje? Utulie, utulie. Useme anafanyaje? Na kuangalia wewe usome. Wafilipi hiyo inasema hivi, ile mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Anamalizia hapo mstari wa 7, anasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Sikiza hiyo hapo, ipitayo akili zote. Bwana Yesu asifiwe. Akili ni za nani? Si za nini wanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Hizo si za Mungu. Akili zote ni zetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata akili zetu tulizo nazo haziwezi kutupatia amani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yale tunawaziana, Mungu anasema anatuwazia mema, wewe unaniwazia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata ule unaishi naye hujui anakuwazia nini. Siku moja utashangaa sema, "Wa, nimeishi na wewe kumbe ulikuwa unaniwazia haya yote." Bwana Yesu asifiwe. Si baadani pale Bwana anasema ninawawazia mema. Ndio pale tunaimba wimbo unasema ananiwazia mema Simba wa Yuda. Lakini mwanadamu hawezi kuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa mtu wako wa karibu na akawa nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio pale Biblia inasema adui za mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie wewe utapata adui kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Yule wako unayeshikana naye nguo. Bwana Yesu asifiwe. Bado hujasikia mtu ameoa na bibi yake amewekewa sumu. Tena wamezaa watoto. Unayaonaje hayo mambo? Bwana Yesu asifiwe. Watu waliolala kitanda kimoja, Ikafika mahali akasema huyu sitaki kumuona, akamwekea sumu na akamtoa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ikaisha. Na ukamuona Bwana ni bibi yake, akamshikia panga na akamkata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hamjayaona nyinyi? Si mnaona kwa runinga? Mwaona ni nini haya? Ni kwa sababu mwanadamu hakuwazii mema wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata huyo uliye naye hujui anakuwazia nini. Jitayarishe. Siku moja utajua aliyokuwa akikuwazia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo utasema why, nimekaa hapa miaka yote, kumbe haya ndio ilikuwa ni malipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kweli.
Unalipwa kwa sababu hukumjua mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakuja kwa maisha yako kwa malengo yao. Malengo yako na yake yakiisha, utamuona the true color. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi hata hujaona true color yake, unaona kwamba yuko brown, kumbe yuko blue. Amechange. Wajua kale chameleon kale kakiingia mahali kanabadilika, kanakuwa kama wewe. Sasa wewe unaona umepata rafiki. Chameleon huyo akiingia mahali anajua kuishi na watu, huyo chameleon. Si mnamjua yule kinyonga bana? Kwani tunaongea nini? Si kuna binadamu ako hivyo? Akaingia mahali akabadilika akawa kama wewe. Mpaka ukasema huyu ni huyu ni huyu tu. Kumbe ni kinyonga hiyo. Akafika mahali akabadilika akarudi kala yake. Ukajua kumbe huyu alikuwa kinyonga huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo walivyo wanadamu. Lakini wewe mwanadamu ukiweka furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, hakuna siku hata moja Bwana atakuaibisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ulie machozi, Bwana atakufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu, kuna wakati unalia na sana furaha, anasema afadhali tamu yake. Aendelee kulia, hajalia. Yule fulani hajalia, wacha aendelee kulia. Natamani aendelee zaidi ya pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana huruma na wewe. Lakini kuna yule ambaye ukilia machozi anakuja karibu kuyafuta na kukuhurumia na kukukumbatia kwa mikono yake miwili. Huyu ni Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata umuone karibu vipi. Sasa zingine unalia mtu anafurahia. Hata unalia. Wewe hujawahi kusikia mtu analia ndo anapigwa kabisa. Wewe unalia wewe, ndo unamwache analia yeye anampiga tu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wanadamu hao. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umeweka matumaini yako kwa mwanadamu. Furaha yako umeweka kwa mwanadamu. Mpaka mnapatiana majina ya utamu ya peremende za dunia hii. Saa zingine unamuita mwenzako lollipop, sijui nini. Yaani mna majina fani fani za kutengeneza furaha yenu idumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwambia furaha yako hutaitengeneza kwa majina ya keki hizi unazoziona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautatengeneza kwa majina ya lollipop na sweet hizi. Bwana Yesu asifiwe. Huisha. Ndio maana ukiitwa sweet jiulize sana, maana sweet huisha tamu. Nawaambia mimi for free. Sasa ile unaita usikia mtu anakuambia sweetheart. Chunga sana. Kwa sababu the sweet may change to be bitter. Ameisha ladha. Wewe hata sasa ukinunua bigiji ukiweka hapo utaitafuna, utatafuna, mwisho wa siku utaitupa. Wewe nawe unaweza kuwa kama bigiji. Mtu akakupata kwa utamu wako vizuri, akakutumia ikiisha akakutupa, huna thamani tena wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia si wewe ndio ulinunua, anakuambia sasa nifanyeje na utamu umeisha. Hata bigiji watu wanazigharamia lakini wanazitupa. Mtu akajaza furushi la hivi akamwona pu pu, mwisho wa siku akalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ujue wewe mwanadamu ukiishi, weka furaha yako kwa Mwenyezi Mungu.
Usimweke mwanadamu 100% ndani ya moyo wako, hata heartbreak. Bwana Yesu asifiwe. Ati hani imekuweka 100% wewe, kesho uenda kulazwa Kenyatta wewe. Amekuwa heartbreak. Sasa ile heart ime break, ina hang. Unaenda ICU upumui. Ulifanywaje? Nilihatiwa break. Weka mwanadamu mahali tofauti na pale unapoweka mambo yako ya nguvu ambayo ni Yesu Kristo. Mwanadamu simweke kwa moyo. Mungu akasema niwekeni kwa moyo yenu. Unamweka mwanadamu wewe? Mwanadamu ukisikizana mwambie niangalie na mimi kuangalie basi. Na mnatembea hivyo, mweke kwa mabega. Ukichoka utamwepua tu na mbwaga. Hata kwa kichwa usimweke, hata kusumbua. Mweke hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ili akikusumbua tayari unamwambia wewe bwana wewe, niwache mimi niende. Bwana Yesu asifiwe. Usipate tabu. Wajua ukimweka hapa kitambo mtoe hapa, wewe utakuwa si mtu tena wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanalia mpaka leo na roho zinavuja damu, ni kwa sababu ya heartbreaks za wanadamu waliokuwa wamewabeba katika mioyo yao. Wakasema, I trust you. Trust the Lord. Don't trust a human being like you. Mwamini Mwenyezi Mungu 100%, hatawahi kukuacha. Mwamini mwanadamu 100%, siku moja atakuacha. Hiyo ndio nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ujue kwamba pahali ambapo unaweza pata amani ya kweli na ambayo ni amani ya kudumu, ambayo leo na kesho utabaki ukifurahia furaha ya amani hiyo, iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikufichi. Hata hivyo ulivyo wewe umeheartbreakiwa. Sasa hii unaishi halfway. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulikuwa na upendo ilikuwa full. Ile kichoro ile love inakuwa full, sasa imekuwa half. Inaenda kufade pole pole pole, fade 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 fade. Mpaka ile red inaondoka inabaki white. Kwisha. Shaisha hiyo love. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo wa Mungu uauishi, unadumu milele na milele, hata mwanadamu akikuacha. Ndio unaona pale unaweza kuja achwa na ndugu na jamaa na marafiki, lakini Mungu hatakuacha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wa karibu tu anaweza kukukataa, lakini Mungu akakukumbatia. Kwa hivyo siku ya leo weke furaha yako kwa Mwenyezi Mungu na hautawahi kujuta milele, kwa sababu furaha utakayopata kwake ni ya kudumu, ya huruma na upendo, ambayo atakuvumilia hata maovu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wafikiri Mungu amekuvumilia mangapi kama mwanadamu? Mwanadamu yale unamfanyia Mungu, kama ingekuwa mwanadamu nakwambia leo hii ungekuwa hauishi wewe. Angekukatakata, angekuwa amekupiga, angekuwa amekukata kiungo, amekufanya kila kitu. Kwa sababu anasema wewe leo umefanya hii, wewe jana ulifanya hii, hii leo umefanya hii. Mwanadamu atakuhesabia yote. Lakini Mungu tumemfanya mangapi? Na Bwana akasema, mwanangu, nimekupokea jinsi ulivyo. Sababu yeye bado ni mwanao, ni baba yetu hata katika mahali ambapo tunafanya machafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu leo mfanye hili, kesho hili, nakwambia utajuta. Hata nyinyi mko kwa nyumba, hebu mfanye umeo ama bwanako akufanyie kufanya hivi. Unaona mama amechange. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hata ukichallenge mwanamke pia anakupiga. Hizi nyinyi wanawake pia mna mambo siku hizi. Tuanza kuogopa, sikia mwapiga wanaume. Wajua wewe mama wa kila akishiba vizuri wanakuwa simba ndani ya nyumba. Unaingia hapo sikia mama anasema, ah. Kwanza kupate baba mkonde mkonde hivi. Ah, una bahati. Wengine ushikwa akalia ukaita majirani. Majirani! Na ni bibi yake tu, mama watoto wake. Amemshika kisawasawa.
Eh? Unakuwa Tyson ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo akikaa ndani yako, Tyson utatoka tu. Yaani huu upole wako unatakana ujulikane kwa watu wote. Matendo yako mazuri yajulikane hata kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale unaoishi nao ndani ya nyumba yako wakujue. So ukiingia pale nyumba kimya, sababu wewe ni kama simba umeingia ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawana uhuru. Wakisikia baba ameingia huko, si kama panya wameshatulia. Ushaingia paka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unakuwa komanda ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, hatutaishi makomanda. Kataa hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana yale matendo mema ambayo unataka kuyafanya, basi uyafanye yashuhudiwe katika kila mmoja, hata katika wale unaokaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini percentage kubwa ya upendo wako mpatie Yesu Kristo, maana hatawahi kukuangusha hata siku moja. Tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, ni kwa sababu umetujulisha kwamba tufurahi katika wewe siku zote, hata katika dhiki, kwa mapito tunayopitia katika ulimwengu huu. Baba, umetuahidi kwamba hautawahi kutuacha. Hivyo Mungu, furaha yako ikae ndani ya maisha yetu, nasi Mungu tukutafute na tuendelee kuona wema wako Bwana, ukiyatenda mapenzi yako juu ya maisha yetu. Tusaidie kama wanadamu kwa sababu ya manyonge mbalimbali tuliyo nayo, lakini tunaamini Mungu wa neema, utakapotushika mkono, haya yote tutayaweza kupitia wewe unayetutia nguvu siku baada ya siku. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kwa sababu ya neno hilo.